Akaweza kusema kama watu wangeweza kujua kilindi cha chemichemi hii ya huruma yangu, wangeweza kuja na kuteka siku kwa siku, kuteka huruma na kuweza kujitosa katika hiki kisima cha utakaso, cha huruma, cha msamaha, cha upendo wa Mungu. Hivyo ndivyo tunamwelewa Mwenyezi Mungu katika maisha yetu ya kila siku. Tuingie kwa injili ya siku ambayo kwanza wameenda na wakafanya kazi, wamerudi wakiwa wamefurahi sana, lakini Yesu akaangalia akaona hawa wamechoka. Ndivyo anawaambia, njooni tuende sehemu ya upweke mpate kupumzika. Mental in our life, not necessarily being Christians. Kupumzika, kupumzika ni ya maana. Tunaishi katika dunia ambayo mambo yote ni mbio. We don't have time for ourselves. Hatuna nafasi, ni kutafuta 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 kutafuta. Kuna kabiashara haka kamepamba, ni kazuri, kananoga, kana michuzi, kaweza kutoa doo, kana pesa, miado iko, chapaa ziko. Tumsifu Yesu Kristo. Tunakimbiza tunakimbiza utajiri and we have no time to enjoy whatever we have received. Some people die before they have lived. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna msemo kama in quotes. Unajipata sasa umezeeka, your energy is spent, unajipata huko kwa wadi. Huko hospitalini umelazwa. You have never enjoyed chochote ambacho umetafuta katika maisha yako. Umeamka asubuhi na mapema. Unarudi usiku jioni. But you have never enjoyed whatever you have received. Ndivyo tunaambiwa tupate nafasi ya kupumzika. To rest. To have an off day. Kwenda holiday kidogo ama kwenda out. Wangapi wanaenda out? Hata kama tutoenda out ukajionea giraffe. Ama utoke tu huku uteremke hapa chini uone tu maflamingo. It is therapeutic, eh? Eh? Ndio ndivyo unaona bila kupumzika na pia hata bila kwenda out. Ndivyo wakati mwingine hata bibi na bwana wanachashana. Hii uso ukiangalia pia kwake kukondoleana ni maji. Hapo unaona ni kama amechapa. Kukondoleana maji ni nyingine siku. Tokeni tukamwambia, "Hey, my sweetheart, let's go out. Twende out." Eh? Hata kama mnaenda tu kwa maflamingo mzuri, eh? Hata kama tu utamzungusha Kenyatta Avenue muende hivi mrudi na muende kwa industrial area, musikie malori na watu wakipika. Hata na huko bondeni wakitengeneza sufuria. Yes. Yeah, basi hebu angalia vile sufuria inatengenezwa. Unajua tu kupika tu. Hebu angalia hii samu, cheki hii samu. Ni ya kishua hii. Tumsifu Yesu Kristo. Time for rest. Ndivyo they say, ukifanya kazi mzuri sana utaweza kulala vizuri, na ukilala vizuri sana utaweza kufanya kazi vizuri. Yeah? Ukilala vizuri sana usiku, kama huna insomnia, ukiona umekimbizwa na burukenge. Ukilala vizuri, tuseme like a baby, ukiamuka you have energy, si ndio? Lakini kama huku kulala unalala sijui umejivingirisha kwa kitanda karibu ujinyonge na bed sheets. Au unakaa kasamosa, umejiroli hivi kwa kitanda mpaka unakaa kasamosa ama kasausage. Huwezi kufanya kazi hii siku nyingine, utakuwa ukisinzia hata ujigonge mkono ama kazi yote ambao unafanya ukajijeruhi. Unaona? Yes, lakini kama umepumzika, ndivyo Yesu alijua, ndio amemaliza kazi. Na Injili imesema vizuri sana, mitume walikusanyika kwa Yesu wakamweleza yote walioyafanya na waliofundisha. They had done their part. Sasa ilikuwa ni wakati wa kupumzika. We are not robots, neither are we machines. The body will react. Na ndivyo, hii ni njia moja ya stress management.
Unakula mandazi na mandazi ni hewa iko hapo ndani, hata kula kasosi kanaweza kuwa na minji ndani na katumboga. Kindazi tu ni kihewa. Hizo zote unaweka ya nini? Vaa vizuri, ng'aa. Usikae kama na koti inakaa mbali kati ya baiskeli. Tumsifu Yesu Kristo, imeinuka hivi. Vaa vizuri, self care is important. See, we don't exaggerate. Lakini self care is important. Unatafuta, unatafuta, unawekea nani? Si tuvunje, tumesema ya kwamba si tuwe extravagant. Kwa sababu pia mwanzo wa mwezi watu ni kujishukuru. Ati we are nursing our injuries. 30 days nimefanya kazi, I'm nursing my injuries. Nursing my injuries. Kwenda kuchukua nusu ya mbuzi. Kwani unajitayarisha kuchinjwa December? Ati unajinenepesha nusu kipande cha mbuzi. Na labda hata nilikuwa ninasoma kagazeti kengine, eh? Labda hata utumii mineral water, unatumia Yohana Mtembei. Bwana Yesu asifiwe. Usizoee Yohana Mtembei, John Walker. Tena usiharibu mwili wako. Unajua hata kuna wakati unajua kwa mazishi kuna wakati inasoma eulogy ati marehemu alianza kusumbuliwa na mwili miaka fulani. Siku hizi sasa inabadilishwa, marehemu alianza kusumbua mwili, kwa sababu huwezi kuchanganya chang'aa, busaa na keg na hiyo ingine, alafu sema ati hiyo ni kusumbua mwili. Tumsifu Yesu Kristo. Also self care, uangalie usisumbue mwili wako kwa njia mbaya, ujiharibu. Ndivyo tunaona amesema waweze kupumzika. We need time for ourselves. Na hata kile, that's why we have retreats and recollections. Tunashukuru Mwenyezi Mungu wa CYA, hata kama hawakuenda wengi sana. Jana walikuwa na recollection yao. Time to be alone. Na ndivyo mnaona hata kama parokia hatufanyagi recollection hapa, tungeenda tuombe uwanja huu tufanyie pale, lakini tungekuwa distracted. Ndivyo tunatoka away, tuendeni pahali fulani, tunatoka katika sehemu mazingira ambayo tumezoea. Kuna sehemu nyingi sana za sala. Kuna hiyo St. Teresa's Prayer House hapa Kiundo hapa Net. Ukarimu Center pia kuna sehemu ya sala. Japo section 22 kuna mabradha pia wanaofa that service pia Subukia, kuna Resurrection Garden, kuna Tabo Hill Nanyuki, kuna Bible on the Ground, kuna sehemu hizi zote. Na si lazima tuende wakati parish inaenda. Saturday morning unaweza amua kwenda Subukia, uweze fukuzwa kwa sababu umeenda peke yako. Panda, fanya njia msalaba, panda kule juu, shuka, na rosari vile imewekwa, itakuwa mzuri. Let us start have time for ourselves. Tuwe na nafasi ya kupumzika, kwa sababu miili yetu tunaweza kuifanyisha kazi na tunaumiza roho zetu. Tukiwa na semina, tunasema recollection retreat, tunaenda tunapata nafasi